Naitwa kwa jina la Mioba Kano Msaba Mtuembya Gedeon, chef de secteur wa Tanganyika. Ninapenda kutoa tangazo hili kwa raia wote wa sekta ya Tanganyika ya kwamba mwaka huu tutatumika na tutafanya jitihada zote kuleta amani ndani ya sekta yetu ya Tanganyika, pia kuleta maendeleo ya kudumu katika sekta yetu ya Tanganyika. Ninatoa rambirambi kwa vijana wetu ambao wanajulisha sana na mambo isiyowezekana, wajitie kwenye mstari wa kutumika ili sekta yetu ipate maendeleo kikamilifu.
Bila shaka mtazamaji wa BTV, ni kwamba mwaka wa 2024 ni mwaka ambao umeanza na Januari yake ya vishindo sana huku maeneo ya Mboko, makao makuu ya sekta Tanganyika. Ni kwamba uchaguzi wa tarehe 5 umeweza kuzua gumzo na kuleta utata ndani ya sekta Tanganyika kwa upande wa shirika la kiraia, ambako kuliweza kupingwa na mstaafu, tuseme kwamba aliyekuwa rais, au tuseme kwamba bado angali rais, maana bado mavutano yakiendelea na tunajua ni kipi kitachoendelea huku, na uchaguzi ufanyika tarehe 5 Januari mwaka 2024. Tunaenda kuwasikiliza maoni ya baadhi, na mjumbe wa sekta alikuwepo pale kama mtumwa, naye si mwingine ni Sekad ambaye aliweza kuwepo pale. Ukisikia Sekad ni kwamba yeye ndiye secretaire administratif wa secteur ambaye aliweza kurepresenter chef de secteur kwenye uchaguzi mkuu wa shirika la kiraia hapa Mboko. Na tarehe 9 bila shaka ilikuwa ni meeting ya chef de secteur, ndo mara ya kwanza kabisa kuweza kuhutubia watu. Katika yale mitingi ni kwamba naye pia aliweza kudadisiwa kwamba pengine akawa ni wa upande wa uzalendo na kuweza kuzungumza mambo baadhi ya kusema kwamba anayemuunga ni Mayele, na tuweza kumsikia atakavyojieleza mbele ya media ya Bulumba TV. Kule vile nako vile vile bila shaka ni kwamba kiongozi wa wazalendo Mayele, kamanda wa wazalendo, akaifanya ziara yake ya kwanza kabisa tangu awe kamanda wa wazalendo katika sekta Tanganyika, hasa katika makao makuu ya sekta hiyo yenyewe husika ni kwamba ni Mboko, nako aliweza kutuambia mambo mengi ya kutosha. Karibu sana, na tunaweza kuendelea na habari mbalimbali yaliyojiri huko na kule ndani ya sekta Tanganyika kwenye BTV yako, ndio jicho lako ambalo iko kwa ajili yako pia na kwa ajili yangu. Asante sana. Naam, kampuni ziliweza kufungwa, baadhi ya kampuni zile private kampuni ziliweza kufungwa ni kwa sababu ya kampuni kuu ambayo inasimamia umeme ndani ya sekta ya Tanganyika, hasa katika mji wa Mboko, ambayo inaitwa RGDD, iliweza kufunga nayo kazi zake kwa ajili ya kuona kwamba uendeshaji wa kazi haikuweza kuwa vizuri kwa upande wetu, lakini vile vile kuliweza kuwa na mambo mengi yaliweza kuzungumziwa, huku Mwami akawa ndiye alitajwa sana kuwa ni kigezo kikubwa ambacho kiliweza kusababisha kampuni hiyo kuweza kuzoofika. Tarehe 5 Januari mwaka 2024 ndipo uchaguzi uliweza kukamilika, na kabla ya uchaguzi tumsikilize bwana sekretari wa ethique iliyoandaa uchaguzi akijieleza namna hii.
Sisi ni kamati kuu ambayo iko juu ya bureau ya coordination, na kazi yetu sisi ni kufuatilia, kuangalia kazi za coordination ziko namna gani, na wakati ambao sheria yoyote ile ya katiba yetu ambayo inaitwa charte na reglement d'ordre intérieur vinapopenda kuharibishwa au vikitaka kuharibiwa, ni jukumu letu sisi kuheshimisha katiba zinazoongoza société civile. Kwa hiyo huo ndio ujasiri tulio nao. Ujasiri umetolewa katika charte kipengele cha 22 kinachosema kwamba wazifa wa bureau ya éthique ni kuhakikisha kwamba kanuni zilizowekwa kwenye vitabu vinavyotuongoza zimeheshimika.
Katika uchaguzi vile vile, baada ya uchaguzi aliyechaguliwa Bwana Msenga Shabani Bichwake akijieleza naye namna atavyoendesha shirika la kiraia.
Kwanza mtangazaji, nikwambie huu ushindi sio wa kwangu, ni ushindi wa jamii mzima ya sekteri ya Tanganyika. Ni wao ambao wameamua ni nani anaweza kuwaongoza, sio mimi. Na ninahisi kwamba sitowaangusha, nitakuwa mbele kuwatetea kila sehemu ambayo watanihitaji, watanipata, hata iwe usiku nitaamuka, sababu tumeona société civile zingine zinapita. Ukiona Uvira mambo iko sawa, ukiona wakati wa mchito mambo iko sawa, na sisi tunapenda hii wakati turudishe société civile, watu wahisi kwamba sekteri ya Tanganyika iko na viongozi wa société civile.
Unasemaje ikiwa mwenzako ambaye alikutangulia anakataa na kupinga maamuzi ya uchaguzi huu, na utamwambia nini na utaelezea nini jamii?
Mimi bwana mtangazaji, nikwambie hawa hawa ambao wako hapa ndo waliomchagua na ni hawa hawa ambao wamebadilisha, na hii hali tunapaswa kuibadilisha katika sekteri ya Tanganyika. Mtu akichaguliwa hapendi kutoka kwa madaraka. Mimi nimeahidi watu nitafanya uchaguzi miezi 2 kabla ya manda yangu kuisha, na kama yeye atakatala ile, basi nikana kwamba anakatala maamuzi ya raia, sio yangu, basi siwezi kulichagula mie peke.
Tulipokuwa na hofu ya kuuliza je, uchaguzi huu umepita ni halali na sekta itaweza kukubali, naye aliyetumwa na chef de secteur secretaire akijieleza ifuatavyo.
Tumeomba wananchi wawe sambamba pamoja na kamati ambayo ilitengenezewa leo, coordination ya secteur ya Tanganyika mu force vive. Alors naona kama pouvoir ikibadilika na mambo yote yanapaswa badilike. Alors kumbe tumeinterpeller population iwe pamoja na coordination secteur ya Tanganyika.
Kwa madai ya société civile, le président sortant bado anaendelea kung'ang'ania na kusema kwamba sekta haijahusika na uchaguzi, na endapo akikataa matokeo ya uchaguzi huu, ni yapi maoni yenu?
Yeye unaona kuna ile adage wanaita chura mkungoroma haiwezi katume ng'ombe asinywe maji. Ili inakuwa ni kungoroma kwa chura kati ya maji. Hakuna kitu ambacho kitakachobatiza kamati ambayo inaundwa kwa siku ya leo.
Etike iliyochaguliwa naye mzee wa hekima Bwana Aoma Benjamin ndiye mchaguliwa mpya wa president d'Ethique, naye akazungumza ifuatavyo.
Maoni yangu ya kwanza ni kusimamisha shirika la société civile. Huenda nidhamu ilikuwa chini, tuangalie namna gani tunaweza tuipandishe juu. Sisi ambao tumechaguliwa siku ya leo, tujue ya kwamba wale walioshiriki nao vile walituchagua, tufanye kazi kwa faida ya wote, kwa faida ya wananchi wa Mboko. Ikiwa ya kwamba tumetoka mna jeuri ya kusema sisi ndio tuliochaguliwa, na kwa sawa ugomvi hapo tunaleta mtafaruku. Lakini tumechaguliwa tu tufanye kazi kwa faida na tutawaokoa nao tu, watajua kwamba tunatenda kazi kwa manufaa ya raia wa Mboko.
Unawaambia taarifa gani ama tahadhari gani hao ambao wamechaguliwa, endapo wasipoenda vizuri, wewe utafanya nini kama vile president d'Ethique?
Mimi ni barua tu nitawashauri, nikishashindwa na kushauri barua zitatoka. Na hii Assemblée Générale nawaambia hawa hawajibike, na kama wajibike sherti hata mbele ya muhula tu uchaguzi utakuwepo.
Ni kipi utaenda kufuatilia kwa mara ya kwanza wewe kufuatilia kabla ya yote?
Cha kwanza, coordination ya société civile mara nyingi inarubuniwa na serikali. Kulikoni kutetea raia inakuwa sawa chombo cha utawala, na kikuwa chombo cha utawala akitumika kwa faida ya raia wa nchi. Kwa hiyo ninapowaelekeza, ninapowashauri tu na haiwezekani au wabadilike, mimi nitarudia tena kwa watu walioniteua, hatutaanguka sote. Nawaambia ya kwamba ninapowashauri naona hawageuki, na kama wageuki tuangalie njia zingine ambazo tunaweza tukazifanya.
Upande wa wakaaji, tulipotaka kumuuliza mwanadada Mariam, naye ambaye ni mama wa busara ambaye ni muumini wa kanisa la CEPAC, aliweza kutuambia naye dukuduku lake lililokuwa moyoni kwa kumalizika kwa uchaguzi huu.
Wananchi kweli, kwa hakika nimeona uchaguzi umepita vizuri sana, tena umekuwa wa kweli na haki kabisa, wa kidemokrasia.
Na washauri nini hao wenye wanapita?
Hii kamati ambayo inapita na ishauri ya kwamba watumike vizuri, waambatane na raia mkono kwa mkono, wasiwe kama wale ambao wametumika mbele, sababu hatukuona kazi yoyote ambao wametumikia raia. Nao ni watu ambao wanachaguliwa kwa kutumikia raia. Kwa hiyo hii shirika ambayo imeingia itumike vizuri, itumikie raia.
Kwa maana ni kazi ambayo hawalipwi, wanatumika kwa hiari. Kwa hiyo wasichoke, watumike tu kwa sababu wanapenda kuendeleza sekta yetu ya Tanganyika.
Hayo ndiyo yaliyojiri kwenye uchaguzi wa Societe Civile ndani ya sekta mnamo siku 5 baada ya Januari kuanza. Kaa chonjo kwenye YouTube, Facebook na TikTok tukuambie ni kipi kitachofuata, maana bado vutavuta ingali. Bwana Sami Amimu Court Calls, hatujui kwamba tuweza kukubali kushindwa kiuzembe, maana ndio wanavovutania uraisi wa uongozi wa shirika la kiraia. Na ya kufuata yanakuja kama hivi.